Na mtazamaji wa Trend TV bwana Phina, baada ya kuona kwamba ametangaza ngoma ambayo inatakiwa kutoka hivi karibuni na WILLY POUL. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Phina ameshafanya kazi na wasanii wengi tu kama vile wakina Otile Brown kutoka Kenya, Harmonize kutoka Tanzania, lakini this time around anataka kufanya kazi na WILLY POUL na wameshaanza kutease kuhusiana na release ya hiyo ngoma yao, ambapo jambo ambalo tumeliona ni kwamba wabongo wameikataa kabla hata haijatoka, na sababu kubwa ya kuikataa bwana ni kwamba unaelewa kabisa kwamba wabongo bwana walikerwa sana na WILLY POUL, kitendo ambacho alikifanya kumsema Diamond Platnumz. Nadhani utakuwa unakumbuka katika Furaha City Festival kule Kenya, Diamond alitakiwa pande jukwani kwa ajili ya kwenda kuperform, lakini WILLY POUL alifanya jambo ambalo lilimkera Diamond na management nzima. Alianzisha fujo na Diamond hakuperform akaondoka. Baadaye WILLY POUL alivyokuja kutoka pale, alivyofanya interview akasema kwamba Diamond alikuwa anataka kupanda nafasi yake, kitu ambacho si cha kweli. Kwa mujibu wa ratiba zilikuwa zinaonyesha kwamba ule ulikuwa ni muda wa Diamond kupanda, lakini at the end of the day ni kwamba WILLY POUL yeye nafasi yake ilivyokuwepo kutangazwa hakuwepo, akaja akataka kuja kupanda baadaye, wakati muda ulikuwa umeenda, ulikuwa ni muda wa Diamond kuperform baada ya Zuchu, yani Zuchu then anaingia Diamond. Sasa hapo ndipo ugomvi ulipoanzia, na yeye akaona kwamba okay, mtu mwenye jina kubwa hapa ni Diamond, akasingizia hiyo issue yote kwa Diamond na kutafuta clout, kitu ambacho kiliwakera sana Watanzania, lakini Wakenya nao pia walikuwa wanamsupport WILLY POUL kwa sababu ni Mkenya mwenzao. Kwa hiyo matusi akawa ni mengi kwenda kwa wabongo, na wabongo nao pia wakawa wanawarudisha matusi kwenda kwa Wakenya. Kwa hiyo kutokana na hiyo issue, at the end of the day ni kwamba wabongo wengi sana wakawa wamemind sana huyu jamaa. Sasa kitendo cha SARAFINA kwenda kufanya kazi na WILLY POUL tena ni kitu ambacho kimewakera tena zaidi wa Tanzania na kuona kwamba okay, Phina ni very talented artist, career yake imekuwa ni nzuri tokea alivyoanza mpaka sasa hivi, lakini kitendo cha yeye kwenda kufanya kazi na WILLY POUL, mtu ambaye hata ukifanya naye collab baadaye anakuja kuleta dharau, kwa sababu siku ile ile wakati ana perform WILLY POUL kule Kenya katika hiyo Furaha City ambayo alimfanyia fujo show ya Diamond pale, ni kwamba ngoma yake yeye WILLY POUL na Rayvanny ilikuwa inapigwa, akasema, akamwambia DJ toa hiyo takataka, which means kwamba amemdisrespect hata Rayvanny, mtu ambaye alikuwa amefanya naye collab. Umeona bwana? Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana kwamba hana adabu. Sasa SARAFINA kwenda kufanya naye kazi, imeonekana kwamba Phina naye pia sijui amejichanganya vipi. Hii ni career suicide, haikuwa idea nzuri, na wabongo ameshalionyesha hilo swala directly wazi kabisa kwamba hiyo ngoma hatuitaki, hatutoisupport, hatuto view, na hapo SARAFINA anaanza kupunguza mashabiki kwa sababu watu wengi sana wanamkubali SARAFINA. SARAFINA is all about business tokea alivyoingia katika hii career ya mziki. Umeona bwana, siku zote SARAFINA amekuwa akitoa mawe. SARAFINA amekuwa akifanya makolabo ya maana. SARAFINA hanaga mambo ya mapenzi mapenzi kwenye kazi. Ukiona yuko close na mtu ni kwa ajili ya kazi na sio mapenzi, na akishamaliza naye kazi umuoni naye tena karibu. So amekuwa ni hivyo, na ni msichana ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimwadmire, na mimi nimekuwa nafuatilia career ya SARAFINA kwa muda mrefu na nimeona kabisa kwamba ni mmoja kati ya wadada ambao wako very conscious. Umeona bwana, sasa kitendo cha yeye kwenda kufanya kazi na WILLY POUL, watu wameona kwamba okay, sasa SARAFINA hapa amejikwaa, ameteleza hapa, au vipi bwana? So watu wengi sana wamemsema vibaya SARAFINA, wameweka wazi kwamba hawaitaki hiyo ngoma, watu msupport wala nini. Hapa amejichanganya kwa sababu wabongo wanamchukia WILLY POUL. SARAFINA kwenda kufanya naye kazi ni kama vile amejichanganya vile vile. So SARAFINA baada ya kuona hizo hate comments zimekuwa nyingi, imebidi Phina bwana aje aombe radhi. Maana WILLY POUL mwenyewe ameshaomba radhi, lakini ameomba radhi ule, ukiangalia ile ujumbe wa WILLY POUL kwenye kuomba radhi kwake ni kama vile alikuwa anajitetea bado na anasimama katika msimamo wake ule ule, jambo ambalo wabongo wameona kwamba ile si, yani ile ni worst apologies ever. Umeona, ni msamaha ambao hau make sense, yani ameomba radhi in a way ambayo hai make sense. Unaelewa, kwa sababu unajua kabisa kwamba uliwakera wapi wa Tanzania. Angenyosha maelezo huenda mambo yangekuwa clear, lakini jamaa amekona kona. Kwa hiyo wabongo wameona kabisa hii this is BS. Sasa SARAFINA naye pia ameamua kuzungumza ya kwake kuhusiana na hiyo kolabo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameamua kuzungumzia hili swala Phina mwenyewe. Phina ameandika kwamba my dear fans and TZ family, yani wapendwa wangu mashabiki na Watanzania, wanafamilia wangu wa Tanzania, you were all still you were and still are my rock and strong support from the start and I love you to death. Yani kwamba nyinyi kwa muda wote huu mmekuwa ni kama jiwe kwangu mimi. Jiwe imara sana kwangu mimi na mmekuwa mkinisapoti tokea mwanzo na ninawapenda kufa. Akaendelea hapa SARAFINA kusema kwamba najua kuna matukio yametokea hapo nyuma ambayo yamewatia hasira na yametugawanya Kwa kiasi chake. I understand your frustration, yani naelewa mkanganyiko wenu, ila sisi na Wakenya ni kama ndugu waliofuatana kwenye familia, yani siblings, yani ni lazima tuzinguane tu kwenye mambo mengi. Hapa akasema kwamba ila katika haya yote naomba tukumbushane vitu vichache. Phina huyo. Phina akaandika hapa, akaorozesha, akaandika moja, let us not lose focus, yani tusipoteze mwelekeo on what unites us, kwa kile ambacho kinachotuunganisha, tufocus kwenye mziki. Mbili, limit mziki kwa sababu tusiulimit mziki kwa sababu mziki hauna mipaka. Tatu, uzalendo sio utimu. Mimi ni msanii na sio muumini wa timu. Msinilazimishe kuchagua upande cause I will always choose music. Kwa sababu hata nyinyi pia mmenijua na kunipenda kupitia mziki. Music knows, yani mziki unafahamu kwamba hakuna team, hakuna limit, hakuna boundaries, hakuna mipaka yani. Akaendelea kusema kwamba and finally leave my nyash out of this please, it has suffered enough. All love for my East African fans and home. Haya, so huo ndo ujumbe wa Sarafina. Kwa hiyo Sarafina bado amefocus na mziki, amesema kwamba jamani, mambo mengine yote yaliyotokea tuyaweke kando. Kama ndugu sisi na Wakenya kama ndugu lazima tutakorofishana tu kwenye vitu vya hapa na pale, lakini lazima tusi lose focus. Bwana, tusimame kwenye mziki na mziki uwaga unaga matabaka una mipaka. Kwa hivyo basi tuachane na vitu vyote, tuweke pembeni, tufocus na mziki. So Sarafina ameweka huo ujumbe, umeona bwana eh? Baada ya apologies ambayo imepostiwa na WILLY POUL, Sarafina naye pia amekuja kuzungumza hayo ya kwake. Kwa hiyo ngoma inatoka hii, sawa eh? Hii ngoma inatoka iweje, hata kama iweje, hii ngoma Sarafina ataitoa. Hawezi akasema kwamba eti asiitoe wakati ni project ambayo tayari wameshaifanyia kazi. Hajaja kuomba ruhusa mtandaoni kwamba niitoe nisiitoe, amekuja kutoa taarifa kwamba ngoma inatoka this week. Kwa hiyo ngoma itatoka, lakini ndo hivyo tena, wabongo wameamua kuigwaya au vipi bwana? Wabongo wameamua kuikataa kutokana na incidents ambazo zilitokeaga huko zamani, hususani kwa WILLY POUL na hususan kwa huyo WILLY POUL. So hivyo ndivyo situation ilivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuambie, unahisi kwamba ni idea nzuri Sarafina kutoa hii ngoma, japokuwa wabongo wameonyesha wazi kabisa kwamba hawaitaki kutokana na WILLY POUL kuwepo humo ndani au la? Kipi afanye? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.